Asante sana mwenzangu Nick Wambua. Sasa tutajiunga na mwenzangu Cecilia Wakesho, yuko Narok, ambapo kama alivyotaja Nick ni eneo moja kati ya yale matatu ambayo kuanzia kesho yatakuwa yanajitosa debeni, ama wale wagombeaji watakuwa wanajitosa debeni kuweza kuchujwa chujwa pale na wapigaji kura. Cecilia Wakesho, iwapo unanipata, hebu tueleze hali iko vipi, utupe taswira kamili ya maandalizi ya uchaguzi huu wa mchujo.
Naam, asante sana Lofty na kupata kwa njia iliyo bora kabisa kutoka hapo studio, na hapa nilipo ni katika kaunti ya Narok. Nipo Narok mjini ambapo shughuli zimenoga na hasa ikizingatiwa kwamba hiki ni kipindi cha Pasaka na pengine pia kesho bila shaka chama cha ODM kinaanza rasmi zoezi la mchujo. Wagombezi mbalimbali wamekuwa wakifanya zile kampeni zao kujipigia debe, ingawaje sio wengi sana ambao wanasimama kwa tiketi ya ODM. Kumbuka Lofty, kama ni kiti ama kinyang'anyiro cha ugavana, ule ambaye alikuwa akiwania kiti hicho alipewa tiketi ya moja kwa moja, kwa hivyo kwa chama cha ODM. Kwa hivyo atakuwa akimenyana na gavana wa sasa ambaye ni Samuel Ole Ntutu kwenye kinyang'anyiro hicho cha tarehe 8 mwezi Agosti. Lakini hapa pengine kile kinyang'anyiro ambacho kitapiganiwa sana ni kile cha useneta, ambapo tumeona kwamba kuna kigogo mmoja ambaye amejitokeza na anapigania na mwingine ambaye wanasema sio mtu mkubwa sana hapa. Bila shaka tutaweza kusikia kwa dakika moja, tusikie kutoka kwa mgombezi huyo atuambie labda mpinzani wake ni yupi na yeye ameweka mikakati ipi katika kufanikisha shughuli hiyo ama kuibuka mshindi hapo kesho kwenye zoezi la mchujo.
Shukrani sana. Ya kwanza ningesema kusema ya kwamba sisi tukuwa kama wanachama wa ODM tumejipanga ili tuweze kuhakikisha kwamba tumechagua viongozi ya wale ambaye watatoa wananchi wa Narok katika kwa mashida.
Je, mko wangapi? Mko wangapi na umefanya vipi ndio uweze kushinda kesho kwa kifupi?
Na kwangu kabisa mimi kwa leo sina mchujo. Ule ambaye nilikuwa naye nafikiri amejiondoa ama kuna venye kumefanyika, lakini kwa kesho seneta wa Narok katika kiti cha ODM itakuwa ni mimi. Sina mchujo yule ambaye imetupiliwa kando. Ile mchujo ambaye itakuwa wako kesho ni kidogo ya mbunge wa Narok constituency ambaye inaitwa Kilgoris constituency, na pia hapo Narok Town kuna wale ambaye ni ma MCA ambaye wako hapa hivi ambayo watakuwa wanachujana kesho.
Asante sana. Bila shaka Lofty, umesikia kwamba hapa huenda yeye akapewa tiketi ama akaibuka mshindi, manake yule aliyekuwa mpinzani wake ni kama amejiondoa kwenye kinyang'anyiro. Na vile vile tutaweza kuona kwenye labda pengine nafasi za uwakilishi wa bunge, ambapo nimepata kuambiwa kwamba kuna wawakilishi kadhaa ambao watasimama kupitia chama cha ODM. Sisi hapa tutaendelea kuangalia. Kumbuka yule ambaye alikuwa seneta wa kitambo, seneta ambaye amekuwa mpinzani mkubwa wa gavana Samuel Ole Ntutu ambaye ni Steven ameweza kujiondoa kwenye kinyang'anyiro, akasema kwamba yeye atamuunga mkono nduguye mdogo ambaye ni Patrick Ole Ntutu ili aweze kupata uchaguzi ama kushinda kwenye kiti kugombea ugavana pamoja na gavana wa sasa. Kwa hivyo ataweza kumenyana, yeye atasimama kupitia chama cha mashinani, chama cha gavana wa Bomet. Kwa hivyo sisi hapa ni jicho tu, tutaweza kuangalia na swala nzima la mchujo tutalivalia njuga kuanzia hapo kesho. Bila shaka watazamaji wetu tutawapasha kikamilifu. Lofty.
Asante sana Cecilia, umesema lako jicho tu, lakini pia mdomo waweza tumia manake.